Kijana anayefahamika kwa jina la Benard Mkolwe mkazi wa kata ya Madilu wilaya ya Ludewa mkoani Njombe amepigwa na kuvunjwa mikono na miguu baada ya kukutwa akiwa na msichana anayefahamika kwa jina la Sarah Mgohole mwenye umri wa miaka 18 nyumbani kwao ambako alimfuata kwa lengo la kufanya naye mapenzi, hiyo ikiwa ni siku ya kwanza tu tangu aanze mahusiano wiki mbili zilizopita. Anasema ombi lake ni kuomba msaada, maana ametoka kwenye matatizo. Mke wake alikuwa amefanyiwa upasuaji mwezi uliopita, kwa hiyo kiuchumi kiukweli amekaa vibaya na hasa baada ya kupatwa na janga hilo. Kijana huyo amekiri ya kwamba alikuwa na mahusiano na msichana huyo ambaye sio mke wa mtu na wala hasomi, na kudai mahusiano yao yalikuwa ya kuwasiliana kwa simu pekee na yana muda wa wiki mbili tangu wayaanzishe. Hivyo siku ya tukio hilo ilikuwa ni siku yao ya kwanza kukutana kwa lengo la kufanya tendo la ndoa. Anasema waliofanya tukio hili ni baba zake wadogo wa yule msichana. Yule msichana ni kama wiki mbili tu tuko kwenye mahusiano, lakini sijawahi kufanya kitu chochote kile. Tulikuwa ni marafiki wa kuchati, na ile siku alivyoniita nyumbani kwao nikahisi ndio siku ilikuwa ni siku ya kuelekea kwenye tendo la ndoa, lakini sikufanya naye kitu chochote kile. Kijana huyo anafanyiwa matibabu kwa sasa katika hospitali ya St. Jon's, huku daktari wa zamu wa hospitali hiyo Zainabu Saidi akieleza kwamba kijana huyo ameumizwa na sasa anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Tsere ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo sambamba na kupinga vikali vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Anasema labda kuna visa vya awali, huu ni ukatili wa kijinsia unaotokana na binti kusuka mpango ili kumuonea huyu kijana. Yeye amekubali kuchati alafu anakuja kumpiga, na kama alikuwa hana uhitaji wa kukutana na huyu kijana angemkatalia tangu mwanzoni na sio kumuita nyumbani. Hiyo ni kauli ya mkuu wa wilaya hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Sasa baadaye mimi pale machale akanicheza, nikatoka nje. Ile ninavyotoka nje nakutana na watu watatu wapo nyuma yangu. Mimi nikawa naenda mbele, nasogea kama hatua tano hivi, ndio nikashtuka napigwa nondo moja mkono na mgongoni. Nilipiga ile nondo moja nikainama chini. Nilipoinama chini ndio wakaja walivyoanza kunishambulia pale. Walikuwa watatu wa kwanza ambao alikuwa ni Ben Mgole, wa pili alikuwa John, watatu alikuwa Westo Mgole. Baada ya kunishambulia wale wanne ndo akaja Thomas Mgole, mmoja akiwa amebeba rungu na mmoja alibeba mkuki, mmoja alibeba panga na mwingine alibeba nondo. Ndo wakaanza kuniadhibu pale. Baada ya kuniadhibu pale, kuna kaka yao anaitwa Steven Mgole ndo aliyekuja kuniokoa pale, kuwazuia wale wasiendelee kunipiga mimi. Ndo watu kuja pale kwenye tukio na kuendelea kutoa ushauri mwingine pale. Wao wakati wananipiga wakaniambia, kwa nini unatembea na binti yetu? Mimi nikaomba samahani, nikamwambia samahani, nimekosa, lakini hawakutaka kunielewa. Kwa kweli nimeumia sana vya kutosha, na shughuli zangu nahisi zitalala kwa sababu majeraha yako miguuni, miguu yote miwili imevunjika, mikono yote miwili imevunjika. Nahisi nitachukua muda mrefu sitafanya kazi yote ile. Ila nasubiri tu operation kesho na nipigwe nani POP miguuni na mkono wa kulia. Waliofanya tukio ni baba zake wadogo wa yule binti wa Sarah Mgohole. Sababu hasa ni kunikuta mimi nimekaa na binti yao. Yule binti nilikuwa nina muda kama wiki mbili tuko kwenye mahusiano, lakini sijawahi fanya kitendo chochote kile, tulikuwa tu marafiki wa kuchati. Na ile siku alivyoniita, nahisi ilikuwa ni siku ya kwenda kuelekea kwenye kitendo, lakini sikufanya kitu chochote kile. Mimi ombi langu tu ni kuomba msaada, kwa sababu hali nilionayo sasa ni ngumu. Ni ngumu kweli, na nimetoka katika matatizo. Mke wangu alikuwa anapewa operation mwezi uliopita huo. Kwa kiuchumi kweli nimekaa vibaya.